Wenu viongozi wa dini, ipo wapi hofu ya Mungu kwa waumini wenu? Anaandika Patrick Mwevela, mwandishi wa vitabu Tanzania. Kila ninapojaribu kutafuta neno la kuanza kuandika katika makala yangu, nimejikuta napata kigugumizi cha vidole kilichojaa uchungu na sintofahamu kwa matukio ya ajabu na ya kinyama yanayotokea nchini Tanzania. Sitaki sana kueleza matukio mengine, ila kwa leo najikita kwenye hili liitwalo wivu wa mapenzi, ambalo linakwenda sambamba na matukio yake ya mauaji, kupigwa, kudhuriwa kwa muhusika, kutaja kwa uchache. Nilipata kuuliza kwa mzee mmoja ili kujua kama hali hii ilikuwepo zamani. Akaniambia, mwanangu, miaka hii hali ni tete sana na inatisha. Niliuliza hivi kwa lengo la kutaka kujiridhisha na kuepuka imani niliyokuwa nayo, nikiamini kuwa huenda haya tuyasikiayo na kuyaona yamechangiwa na kukua kwa sayansi na teknolojia kwa miaka ya hivi karibuni. Wivu wa mapenzi, wivu wa mapenzi ndicho kilio kikubwa kwa wanaume na wanawake nchini Tanzania. Si wazee, si vijana, kila anayejisikia kuua ama kudhuru baada ya kupata hali hiyo ya wivu wa mapenzi, basi amekuwa akifanya hivyo na kujificha katika kimvuli hicho. Nani mwenye dhamana ama kibali cha kukatisha uhai wa binadamu mwenzake? Hata rais ambaye kikatiba anaruhusiwa kuidhinisha kifo cha muovu fulani, bado amekuwa muoga kutii kibali hicho. Ni kwa nini hatujipi nafasi ya kujiuliza juu ya hofu aipatayo Mheshimiwa Rais, japokuwa akapewa kibali kisheria? Najua wapo watakaosema Patrick, hayajakufika haya. Kama utakuwa mfuatiliaji wa karibu wa matukio ya hivi karibuni, ni lazima utajipa muda wa kutafakari na kujiuliza ni kwa nini matukio haya yamekuwa yakishamiri kila uchwao nchini kwetu. Si wanawake, si wanaume, si mabinti wadogo, si vijana wadogo, wote wamejawa ujasiri wa kuua ama kudhuru kwa kuegemea chaka la uovu liitwalo wivu wa mapenzi. Huyo mpenzi uliye naye, tambua kuwa ni mtoto wa watu, ana baba na mama, ana ndugu na jamaa, na wewe umekutana naye tu ukubwani na kufanya makubaliano ya kuishi pamoja. Na sijui kama kuna sehemu imeandikwa kuwa siku akikukosea muue ama kumdhuru. Tutafakari kabla ya maamuzi. Ninachojua mimi ni kwamba haya yote yanayotokea yanatokea kwa sababu ya watu wengi kukosa hofu ya Mungu mioyoni mwao. Na watu pekee wanaoweza kuijenga na kuikuza hofu ya Mungu mioyoni mwa watu au waumini ni viongozi wa dini. Basi ni wakati sasa kwa viongozi wa dini kuamka na kuliangalia taifa kwa jicho la huruma na kulisaidia. Ni wakati sasa kukaa na waumini wenu na kujua yanawasibu na kuwasaidia. Hivi hamjawaambia kuwa hakuna atakayeishi milele? Hivi hamjawakumbusha kuwapenda wengine kama wajipendavyo wao? Kweli inakuwaje rahisi kwa mtu kumuua mpenzi wake kwa kumchoma moto pasi na huruma? Inakuwaje rahisi kwa mtu kumkata masikio mpenzi wake pasi na huruma? Hivi hakuna nafasi ya kuachana huku kila mmoja akichukua 50 zake? Ipi faida ya kuua ama kudhuru? Ni kwa nini ujikoseshe raha za dunia hii kwa kujitafutia hukumu zisizo na maana? Ni mpaka lini tutabaki kuwa mashuhuda wa matukio haya ya kinyama kwa binadamu wenzetu? Tunataka mpaka siku Mungu ashuke na kusema nimechoka kuona na kusikia haya? Si kweli. Hebu tuikaribishe hofu ya Mungu mioyoni mwetu na kuepuka kumpa nafasi shetani ya kutusimamia na kutenda uovu wa kinyama kama ilivyo sasa. Ongea na Mungu kabla ya kufanya maamuzi yako maovu. Ninawasihi viongozi wa dini kuamka na kupanga namna mpya ya kuwaponya waumini mioyo yao kwa mafundisho ya kimungu. Naamini uwezo mnao na kuweka mipango mizuri ya kuwafikia na kuwasikia waumini wenu na kuwasaidia kiroho. Jambo kubwa ni ninyi viongozi wa dini kujua kwa kina yale yajazayo mioyo ya waumini wenu na kuwapa tiba sahihi yenye kuwapa ahueni waumini ya kushusha mizigo walionayo kwa njia ya amani, pasi na kutumia njia ovu katika kutafuta suluhu yenye matokeo mabaya kwao na wapenzi wao. Nisiwachoshe kwa kusoma makala yangu, ila bado kilio changu kitaendelea kuwa juu ya viongozi wa dini Tanzania. Nafasi yenu ni kubwa sana kuliponya taifa hili kuepukana na haya matukio ya kinyama yanayotendeka. Nitazidi kuzungumza zaidi nikipata nafasi. Wakatabahu. Makala hii imeandikwa na Patrick Mwevela, mwandishi wa vitabu Tanzania, anayepatikana kwa simu namba 0683 053277 na kusomwa nami Shaban Mwenyekayoka Mwanaupwa. Asante.